Father, we worship you
Baba, tunakuabudu wewe
and we are before you.
na tuko mbele zako.
We are so thankful for all your goodness and grace
Tunashukuru sana kwa wema wako Bwana
and grace
na neema yako pia
that has brought us to this day.
ambayo imetuleta hadi kufikia siku hii ya leo.
Lord, our hearts yearn for you,
Bwana, mioyo yetu inakutamani wewe,
to know you,
kukujua wewe,
to know the power of your resurrection,
kujua pia uweza au nguvu ya ufufuo wako.
just to know you, Lord.
Ni kukujua wewe tu Bwana.
Our hearts yearn for you.
Mioyo yetu inatamani kukujua, mioyo yetu inatamani kuona kazi yako katika kanisa
Our hearts yearn to see your work in the church and in the world.
na katika ulimwengu pia.
We have a hunger and a thirst
Tunayo njaa na kiu kukutafuta wewe kama vile haijawahi kutokea.
to seek you like never before. The time is short, Lord.
Muda umebaki mfupi Bwana.
We cannot hide things in our lives.
Hatuwezi kuficha mambo katika maisha yetu.
It is time that we are open.
Ni muda sasa kwamba tuwe wazi.
Your word says that judgment begins with the house of God.
Neno lako linasema kwamba hukumu yako inaanza katika nyumba ya Mungu.
We want to live in such a way, Lord,
Tunataka kuishi kwa namna fulani Bwana,
that we ourselves judge those things in our hearts
ili kwamba sisi wenyewe tuyahukumu mambo hayo katika mioyo yetu wenyewe, yale ambayo yanatakiwa kusafishwa na kuondolewa, ili kwamba siku ile
that need to be cleansed and removed, so that in that day we will stand blameless before your sight.
tutasimama mbele zako pasipo hatia.
We don't want to play church, Lord.
Hatutaki kufanya maigizo au michezo Bwana.
We hunger and thirst for you and for your work.
Tuna njaa na tuna kiu kwa ajili yako na kwa ajili ya kazi yako.
These are not official matters.
Haya sio mambo maalum ya kiofisi,
It's a matter of our hearts before you.
lakini ni jambo linahusu mioyo yetu mbele yako wewe.
Speak to us, Lord, and deal with us, Lord,
Sema nasi Bwana, na shughulika na mambo yetu Bwana.
in a way that allows you to work among us and in our churches like never before,
Sema nasi kwa njia ambayo inakuruhusu wewe kufanya kazi kwetu katika kanisa kama vile haijawahi kutokea,
to glorify your name.
kulitukuza jina lako.
Speak to our hearts, Lord.
Sema na mioyo yetu Bwana.
Amen.
Amen.
Teaching is not a matter of ujuzi.
Mafundisho sio mambo inayohusiana na ufahamu au maarifa au ujuzi.
Au ujuzi. Biblia inasema neno la Mungu linatufundisha ujuzi tu huleta jambo moja tu. Ujuzi huleta jambo moja tu. Ni majivuno. Inasema 1 Corinthians chapter 8, verses 1 and 2.
Iko hiyo katika Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa kwanza na wa pili.
He says, Paul says,
Anasema, Paulo anasema,
we know that we all have knowledge,
tunajua wote tunayo maarifa au ufahamu,
but it doesn't help the church.
lakini bado pamoja na ufahamu wote, lakini halisaidii kanisa.
Ufahamu na ujuzi ni ile kitu tofauti.
Vitu tofauti.
Basi naomba usitumie neno ufahamu.
Okay.
Ni tofauti.
Ujuzi.
Ujuzi. Ninaongea juu ya ujuzi tu.
Okay.
Unaelewa? Ninaongea juu ujuzi tu. Watu wote hata Wakristo wanaweza kusanyika ujuzi. Kwa mfano kwenda shule ya Biblia. You can gather lots and lots of ujuzi.
Unaweza kupata ujuzi mwingi sana ukienda chuo cha Biblia.
The Bible says,
Biblia inasema
ujuzi huleta majivuno. Bas. So going to Bible school
kwa hiyo kwenda katika chuo cha Biblia haiwezi kutufanya sisi tuonekane tuwe watu wa Mungu, watumishi wa Mungu.
cannot make us servants of the Lord. What God is dealing with
Kitu anachoshughulika nacho Mungu ni mioyo yetu,
is our hearts, the state of our hearts, the condition of our hearts.
hali ya mioyo yetu, Tabia ya mioyo yetu.
Because Jesus died
Kwa sababu Yesu alikufa
to come there,
ili aje aishi, akae pale
in the depths of our hearts and spirits.
katika kina cha mioyo yetu na roho yetu.
Last year I was teaching students in Morogoro,
Mwaka uliopita nilikuwa nafundisha wanafunzi fulani kule Morogoro,
and a pastor from another church came,
na mchungaji mmoja kutoka kanisa lingine alikuja,
and while I was speaking,
na nilipokuwa naongea nafundisha,
I said to this pastor,
nikawa nimesema kwa huyo mchungaji, je, naweza kuosha miguu yako?
"Can I wash your feet?" He said, "Hapana."
Yeye akasema hapana.
I went to the leader of the young people.
Na baadaye nikaenda kwa kiongozi wa lile kundi la vijana wa shule,
I said, "Can I wash your feet?"
nikamwambia yule kijana, je, naweza kuosha miguu yako?
He said, "Hapana.
Yeye akasema hapana.
Mimi ni mtumishi wa Mungu."
Akasema mimi ni mtumishi wa Mungu pia.
I don't know what he meant.
Sikumuelewa anamaanisha nini.
What are they teaching in the churches?
Sasa huko makanisani wanawafundisha nini?
The pastor, after he said no,
Mchungaji baada aliposema hapana, usinioshe miguu yangu,
he realized the mistake he had made.
akatambua makosa aliyoyafanya.
He said, "Yes, yes, yes, you can wash my feet."
Baadaye akasema, ndio, unaweza kuja kuosha miguu yangu.
I don't know what is the thinking.
Yaani sijui alikuwa anafikiri nini.
Why cannot I wash their feet?
Kwa nini sasa mimi nisioshe miguu yao?
Am I someone more important than them?
Je, mimi ni mtu mmojawapo ambaye ni muhimu sana kuliko yeye?
Or are they more important than me?
Au wao ni muhimu zaidi kuliko mimi?
What were they thinking?
Walikuwa wanafikiria nini pale?
They were not thinking Jesus Christ.
Walikuwa hawafikiri juu ya Yesu Kristo.
They were not thinking like Jesus.
Walikuwa hawafikiri kama Yesu.
What were they being taught in their churches?
Wamekuwa wakifundishwa nini katika makanisa yao?
It's very important.
Ni muhimu sana.
We just sang
Tumeimba tu basi.
tulia,
Tumeimba muda mrefu, sio mrefu,
Lango ndiye Yesu Bwana. Wote waingie kwake.
waingie kwake.
Here's the door.
Hapa ndio huu hapa mlango, tunaingia kupitia yeye.
We enter through him. We do not enter
Hatuingii mlango huo kwa sababu tunamwamini yeye,
because we believe in him. We do not enter because we believe the things in the Bible.
wala tu hatuingii kwa sababu tunaamini mambo yaliyomo kwenye Biblia,
We do not enter because we can pray and sing or preach wonderfully.
wala hatuingii kwa sababu tunaweza kuimba na kuabudu au kufundisha vizuri zaidi.
We enter only through him.
Lakini tunaingia tu kupitia yeye.
He is the image of God.
Yeye ndiyo sura ya Mungu.
He said, "I am the way."
Alisema mimi ndiyo njia.
The truth about Jesus is not the way.
Kweli kumhusu Yesu sio njia.
I'm not here to tell you about the truth about Jesus.
Siko hapa kukueleza wewe kweli kumhusu Yesu. Hapana.
By the grace of God, I'm here to present Jesus Christ to you, himself, as he is.
Kwa neema ya Mungu niko hapa kumwakilisha Yesu Kristo kwako, yeye mwenyewe, yeye kama alivyo.
That's why Paul said, when he was writing to the Galatians, "When I was among you,
Ndio maana Paulo anasema alipokuwa anawaandikia Wagalatia, alisema nilipokuwa hapa katikati yenu
I preached Jesus Christ crucified among you.
Nilihubiri, nilimhubiri Yesu Kristo, yeye aliyesulubiwa katikati yenu.
He presented a crucified man
Alimwakilisha Yesu Bwana, mtu aliyesulubiwa
who had no rights of his own, who didn't seek his own way.
ambaye alikuwa hana haki zake mwenyewe wala alikuwa hatafuti njia zake.
It's not the truth about Jesus that is the way.
Sio kweli kumhusu Yesu ndio njia, bali ni Yesu mwenyewe, ile tabia yake, ile tabia yake ya kiungu, ile tabia yake ya umilele ndio njia.
It is Jesus himself, his nature, his divine nature, his eternal nature is the way. That is the way.
Hiyo ndio njia.
I am the way, the truth, and the life.
Mimi ndio njia na kweli na haki na uzima.
Believing in me is not life.
Kuniamini mimi sio uzima,
The devils believe.
kwa sababu hata mashetani yanaamini.
Sio ndio jamani? Have they got eternal life?
Je, wamepata mashetani yamepata uzima wa milele?
No.
Hapana.
I am the life.
Mimi ndio uzima.
God could not give us eternal life
Mungu hakutupatia uzima wa milele
without giving us himself.
pasipo kwanza kutupatia yeye mwenyewe kwanza.
God is eternal life.
Mungu ndio uzima wa milele.
God himself.
Mungu mwenyewe.
The angels are not eternal life.
Malaika sio uzima wa milele, wao waliumbwa.
They were created. God, from before the foundation of the world,
Mungu before the fall, kabla ya anguko la, kabla ya kutengeneza misingi ya ulimwengu huu,
kabla ya kuweka msingi ya ulimwengu, chose to have sons
alichagua kuwa na wana ili waweze kuleta utukufu kama vile mwanaye Yesu Kristo.
to bring to glory, like his son Jesus Christ. That's why Jesus is not ashamed to call us brothers, because he that sanctifies,
Ndio sababu Yesu haoni aibu kutuita sisi ni ndugu zake, kwa sababu yeye ambaye anatakasa, huyo ni Yesu Kristo,
that's Jesus Christ, and those who are sanctified
na wale ambao wametakaswa
come from one.
wanakuja kutoka kwa mtu mmoja,
And this one person is God.
na huyu mtu huyu mmoja ni Mungu.
Do you see? It's a big thing.
Unaona sasa, hili ni jambo kubwa sana.
I don't want to stop here. We could talk a lot about this.
Sitaki kuishia hapo, tungeweza kuliongea hili kwa sana na sana,
The gospel is more than forgiveness of sins.
kwa sababu injili ni zaidi ya msamaha wa dhambi.
It is the way God made by giving his own son at great cost to God and to his son,
Ni njia Mungu aliyoitengeneza kwa kumtoa mwanaye pekee kwa gharama kubwa kwake yeye Mungu na kwa mwanaye pia, ili kwamba sisi tuwe
so that we could be born of God.
tumezaliwa kutokana na Mungu.
Born of God.
Tumezaliwa kutokana na Mungu.
Jesus said,
Yesu alisema
as the Father has life in himself,
kama vile Baba alivyo na uzima ndani yake,
so he has given the Son to have life in himself.
basi vile vile amempa mwana uzima huo.
Only the Father and the Son have life
Ni Baba tu na mwana ndio wenye uzima
together with his Spirit.
pamoja na Roho wake.
The only way we can have eternal life
Njia pekee inayotuweza kupata uzima wa milele ni kwa kumpata Mungu.
is by having God. Doesn't matter what you believe.
Haijalishi jinsi unavyoamini, hiyo haitakusaidia, haitanisaidia mimi.
It will not help you. It will not help me. So what is our confidence in that day?
Sasa ujasiri wetu ni nini siku ile?
In 1 John 4
Katika Yohana wa kwanza sura ya 4
and verse 17.
mstari wa 17.
All right, I'll have to save time. Kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza. 1 John.
1 John, yes. Waraka wa kwanza wa Yohana, sorry. Nenda Petro.
Alifungua Petro.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 17.
Katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu. Kwa kuwa, kwa nini?
Kwa kuwa, kwa nini? Kwa kuwa, kwa nini? Kwa kuwa kama yeye alivyo, ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Bas. This is our confidence
Huo ndio ujasiri tulio nao
in the day of judgment.
ile siku ya hukumu,
That as he is,
kwamba kama vile yeye alivyo
and he has done everything to make this possible,
na amefanya kila kitu ili kuliwezesha jambo hili,
we, of course, have to make choices.
basi sisi kwa vyovyote tunapaswa kufanya uchaguzi.
Temptations come.
Majaribu yanakuja,
The temptations come
majaribu yanakuja.
to make us learn more of God.
Majaribu yanapokuja yanatuwezesha sisi kuweza kumjifunza Mungu.
Temptations do not come
Majaribu hayaji kwetu
in the purposes of God
katika majaribu yale yaliyo katika kusudi la Mungu hayaji kwetu ili kutuangamiza au kutufanya sisi tutende dhambi.
to destroy us, to make us sin.
Hapana.
Temptations come
Majaribu yanakuja ili kujaribu mioyo yetu, ili
to test our hearts, to see if we will choose Christ.
kuona kama katika majaribu yale tutamchagua Yesu.
Basically, there are two choices.
Kimsingi kuna chaguo mbili tu,
Me or Christ.
mimi mwenyewe au kumchagua Yesu.
Christ or me.
Yesu au kujichagua mwenyewe.
And we have to choose every day.
Basi tunapaswa kujichagua. Kila siku tunatakiwa kuchagua.
You know, it says Jesus Christ went into the desert
Unajua inasema kwamba Yesu Kristo alienda nyikani.
to be tempted of the devil.
Alienda nyikani kujaribiwa na shetani.
Who led Jesus into the desert?
Ni who led? Ni nani alimuongoza Yesu kule nyikani?
Nani Roho Mtakatifu. Kumbe. The Holy Spirit
Roho Mtakatifu
said, first
alisema kwanza,
into the desert.
akampeleka kule jangwani.
Why?
Kwa nini?
For this purpose, to be tempted of the devil.
Kwa ajili ya kusudi hili, ili kwamba akajaribiwe na shetani.
Sio ndio jamani? It says in Luke 4, Jesus went into the desert full of the Holy Spirit.
Inasemwa katika Luka 4, Yesu alienda nyikani akijaa Roho Mtakatifu.
When the temptations were finished,
Majaribu yalipokwisha,
it says, Jesus came out of the desert
inasema Yesu akatoka kutoka katika nyika akawa amejaa na Roho Mtakatifu.
in the power of the Spirit. Hapana.
Hapana.
No. Ulitafsiri tofauti.
Tofauti. Okay, kama vile
Jesus went into the desert full of the Holy Spirit.
Yesu alikwenda kule jangwani akiwa amejaa Roho Mtakatifu.
He came out of the
Akawa ametoka kutoka jangwani
in the power of the Spirit.
akiwa amejaa Roho.
Hakijaa. Hapana. Nitajaribu. Akitoka jangwani kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. The power.
Okay, sawa.
Unajua power? Kwa Kiswahili power?
Yes, I know. Ni nguvu.
Nguvu. He went in to temptation.
Alienda kule jangwani kujaribiwa,
He came out
na anapotoka kule jangwani akiwa katika nguvu ya Roho.
in the power of the Spirit. Bila kutafsiri halisi unaharibu kabisa somo hili.
Nguvu. Sawa.
Lakini jambo la kutafsiri ni ngumu. Na yeye ni bora. Unaona? That's why people can get filled with the Spirit,
Hiyo ndio sababu. Hiyo ndio sababu watu wanakwenda kujazwa na Roho Mtakatifu katika maisha, na lakini mwisho ule uchaguzi wanaofanya wanauacha
but life and the choices they make leave them without the power of the Spirit.
unawaacha wao pasipo nguvu ya Roho.
I don't know why I went there.
Sielewi sasa kwa nini nimeingia kaeneo haka.
He said, I am the way.
Na yeye Yesu anasema mimi ni njia,
Everything that I am.
Kila kitu nilicho nacho.
He is eternal life.
Yeye ndio uzima wa milele.
Again, 1 John chapter 5.
Tena inasema katika Yohana wa kwanza sura ya 5, Mungu alituahidi sisi uzima wa milele.
God has promised us eternal life. Where is this life?
Sasa uzima huu uko wapi?
Where is it? Is it in believing Jesus?
Uko wapi? Je, upo katika kumwamini Yesu?
Is it in speaking in tongues?
Au upo katika kunena kwa lugha?
Is it coming to church?
Au upo kwa ajili ya kwamba nakwenda kanisani?
No.
Hapana.
It says, this eternal life is in his Son.
Inasema kwamba huu uzima wa milele uko ndani ya mwanae.
This is our confidence in that day.
Hiyo ndio ujasiri tulionao siku ile.
That as he is, so are we in this world.
Yaani kwamba kama alivyo yeye, vile vile na sisi katika ulimwengu huu.
This has got to lay hold of our hearts.
Hicho ndicho kinachoweza kutushikilia mioyo yetu.
Why did these men not let me wash their feet?
Kwa nini sasa watu wale hawakuniruhusu kuosha miguu yao?
Sura ya mbaya ya Yesu Kristo. It's not Jesus Christ.
Sio Yesu Kristo.
Jesus Christ is not being taught.
Yesu Kristo hajafundishwa.
Ujuzi, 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 mamlaka, cheo, nafasi. Wanafundisha. Point 1, point 2, point 3, point 4. Ujuzi. Kwa Kiingereza, kwa Kiswahili, point 1, point.
Wanafundisha namba 1, namba 2, namba ya 3.
Ujuzi. Wengi wanafundisha ujuzi. Kama hii ni kitabu cha historia au jambo la chuo kikuu. I thank you, Father, that you have hidden these things from the wise and the prudent,
Ninakushukuru Baba kwamba umeficha mambo haya kutoka kwa watu wenye maarifa na ufahamu au maarifa, na kisha umeyafunua mambo haya kwa watoto wadogo.
and you have revealed them unto babes. I love that verse.
Napenda mstari ile sana.
Jesus said in Mark
Yesu alisema katika
chapter 10,
Marko sura ya 10,
I'm speaking to you things
alisema naongea mambo kwenu,
that have been changing my life
mambo ambayo yamebadilisha maisha yangu
over this year or two.
katika miaka hii.
Things are getting worse in the world.
Mambo yanaharibika huko katika ulimwengu.
What is breaking my heart much, much more.
Mambo yanayovunja moyo wangu au yanayoumiza moyo wangu sana.
I don't mind so much about the world,
Sijali sana juu ya huko maduniani kulivyo, lakini kanisa
but the church, churches around the world,
huko ulimwenguni kote wanaliacha neno la Mungu, wanaacha ukweli, wanaileta dunia katika kanisa ili kuwasaidia kuwaleta watu kanisani.
they are leaving the word of God. They are leaving the truth. They are bringing the world into the church to bring in people. In that day,
Katika siku ile
I want to be found in him
napenda nionekane ndani yake yeye
as he is.
kama alivyo.
What is eternal life?
Sasa uzima wa milele ni nini?
Eternal life is love.
Uzima wa milele ni uzima. Upendo, ni upendo, sorry,
Upendo. Unyenyekevu. This is eternal life.
Huo ni uzima wa milele.
Eternal life is uzima wa milele ni unyenyekevu. Siwezi kuwa na kichwa kikubwa na kuingia kupitia mlango huu huu. Siwezi. Bong, gonga, kichwa kikubwa. The gate is narrow.
Ule mlango, ile mlango ni mwembamba.
I am the door.
Na mimi ni mlango.
I am the door.
Mimi ni mlango.
I am meek and lowly in heart.
Mimi ni mnyenyekevu wa moyo.
This is eternal life.
Huo ndio uzima wa milele.
He is eternal life.
Yeye ni uzima wa milele.
Eternal life is the uzima wa milele ni tabia ya Mungu. These are not things we sort of just try to add to our lives.
Haya sio mambo ambayo tunajaribu kuyaongeza katika maisha yetu.
Although, of course, we're to grow in these things.
Na tunapaswa kukua katika maneno haya.
But we are Exhorted to follow these things in the New Testament.
Lakini tunasukumwa kuyafuata mambo haya katika Agano Jipya.
Why?
Kwa nini?
Because they represent God himself.
Kwa sababu yanamwakilisha Mungu ye mwenyewe.
And in Mark 10,
Katika ile Mathayo sura ya 10, Marko sura ya 10.
Marco, I sit a bit closer. Are you all right with the hearing in this ear?
Yes.
Yes? Verse 42.
Mstari wa 42.
But Jesus called them to him
Na Yesu akawaita
and said to them,
na akawaambia,
you know that they which are accounted to rule over the Gentiles exercise lordship over them.
mwajua ya kuwa wale wanaohesabiwa kuwa wakuu wa mataifa huwatawala kwa nguvu,
Wanatawala kama Bwana. And their great ones exercise authority upon them.
na wakubwa wao huwatumikisha.
And verse 33.
Sasa ule mstari 33 na mstari wa 43 sasa,
43. He gives them a commandment.
lakini
No, he gives them aliwatoa amri.
anawapa amri.
But so shall it not be among you.
Lakini pale sasa anawapa amri, anawaambia lakini haitakuwa hivyo kwenu.
So shall it not be among you.
Kwa hiyo haitakuwepo hivyo kwenu.
So shall it not be among us.
Kwa hiyo haitakuwepo katikati yetu sisi.
Whoever will be the chiefest
Mtu anayetaka kuwa mkubwa kwenu
shall be servant of all.
atakuwa mtumishi wenu.
For even the Son of Man,
Na mtu,
verse 45, let me see.
mstari wa 45 unasema, kwa maana mwana wa Adamu, you jumped 44.
It just, no, I didn't. I'll give it to me then.
You jumped 44.
Okay. I thought I said it in English, but okay. Okay, stari 44. Na mtu anayetaka kuwa wa kwanza kwenu atakuwa mtumwa wa wote. Hii ni tafsiri nzuri sana. Si mtumishi, mtumwa, mtumwa. Sina haki. A slave.
Ni mtumwa.
Where is it? 10:40. Wa wote. Kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Peter said no
Petro alisema hapana
to Jesus.
kwa Yesu.
He said no to God.
Alimwambia Yesu, alimwambia Mungu hapana.
Si ndio jamani? I want to wash your feet.
Yesu alimwambia nataka kuosha miguu yako.
You shall never wash my feet.
Akasema wewe huwezi kuosha miguu yangu mimi.
He had a wrong idea.
Alikuwa na
Wazo mbaya.
mawazo mabaya.
Mawazo mabaya. Petro hakutambua tabia ya Yesu. Hakutambua hata kidogo. Alifikiri, Bwana, wewe ni Bwana. Wewe ni mtu muhimu, mtu mkubwa. Oh. Na labda siku moja mimi pia nitakuwa mtu mkubwa, mtu
Maalum.
maalum. Sita. I will not wash other people's feet.
Siwezi kuosha miguu ya watu wengine.
Oh, he had the wrong idea.
Alikuwa na mawazo mabaya.
Si ndio? He didn't understand Jesus.
Hakumuelewa Yesu.
And the two men last year said, no,
Na kulikuwa na watu wawili usiku mwaka wa jana wakasema hapana.
they didn't understand Jesus.
Walikuwa hawamuelewi Yesu.
Peter said to Jesus,
Petro alimwambia Yesu.
When Jesus says, I'm going to die,
Yesu alipomwambia nakwenda kufa,
Peter rebuked Jesus.
Petro akamfokea, akamkemea Yesu.
How can you die?
Akamwambia, wewe utakufaje?
How can you are the leader? You are going to be king.
Wewe ni kiongozi, utakufaje?
You are going to be ruler. How can you talk about
Unakwenda kuwa mfalme, unakwenda kuwa mtawala. Sasa utaongeleaje mambo ya udhaifu?
weakness? You are to rule.
Wewe unataka kutawala.
And Jesus said, get behind me, Satan.
Yesu akasema hebu rudi nyuma shetani.
See, dear Jamal, he had the wrong thoughts about Jesus.
Alikuwa na mawazo mabaya kuhusu Yesu.
He didn't recognize the nature of Jesus Christ
Alikuwa hajazitambua tabia ya Yesu Kristo katika wakati ule.
at that time. It is a wonderful thing.
Hilo ni jambo zuri sana
Ni wajabu
la ajabu
that Jesus said, I didn't come
kwamba Yesu alisema, mimi sikuja
for you to serve me.
ili kwamba nyie mnitumikie mimi.
Mshemasi, leta maji. Fanya hivi. Fanya hivyo. Jesus didn't do this.
Yesu hakufanya hivyo.
I haven't spoken on these things for some time.
Sijaongea mambo haya kwa muda fulani, lakini hayo ndio msingi wa kila kitu.
But it is the basis of everything. We are not important.
Sisi sio watu muhimu, sio maarufu.
Sisi, we are not, we are slaves.
Sisi ni watumwa.
We are servants.
Sisi ni watumishi.
And that's what people have to see.
Hicho ndicho watu wanapaswa kukiona.
They have to see that.
Wanapaswa kukiona hicho, sio jina, ni ile tabia.
It's not a name. It's a nature. We cannot make ourselves more important than anyone else in the church.
Hatuwezi kujiweka wenyewe kuwa watu wa muhimu sana kanisani kuliko wengine.
You cannot walk like you are more important.
Wala huwezi kutembea kama wewe ni mtu muhimu zaidi ya wengine.
You cannot speak to someone as though you're more important than them.
Wala huwezi kuongea na wengine kama wewe ni muhimu zaidi kuliko wao.
Of course we have oversight.
Ni sahihi kwamba ni kwa vyovyote vile tunao waangalizi, wasimamizi, watu nao.
But Paul says that to the elders of Ephesus,
Kwa sababu Paulo anasema, anawaagiza wale wazee walioko huko Efeso, anasema lisheni kundi, lisha kundi, lisha kundi kwa neno la Mungu.
feed the flock, feed the flock, feed the flock with the word of God. Feed the flock
Hebu lisha kundi
with Jesus Christ in you.
kwa Yesu Kristo aliyoko ndani yako.
That's what Jesus said to Peter.
Hivyo ndivyo Yesu alimwambia Petro.
Peter had to cry many tears.
Petro alikuwa anapaswa kulia machozi mengi.
And Jesus said to him 3 times, feed my sheep, feed my flock, feed my sheep
Yesu akamwambia mara tatu, lisha kondoo, lisha kundi langu, lisha kondoo wangu, na kwa neno la Mungu na neno la uzima, sio kwa ujuzi.
with the word of God, with the word of life, not with ujuzi. What I'm talking about
Ninachoongea hapa ni mambo adimu.
is very rare. For example, in Tanzania.
Kwa mfano kwa hapa Tanzania
They bring the tradition of the kijiji
wanaleta tabia au desturi za kijiji, wanaleta zile desturi zinaingia kanisani.
into the church. And it's sio sura ya Yesu Kristo. He brings our hearts low.
Yeye anaishusha mioyo yetu.
Sio ndio? Kwa hiyo nampenda Yesu. Kwa hiyo hiyo. Kwa sababu yeye ni tofauti kabisa. Hamna mwingine kama yeye. Lakini alikufa ili atufanye tuwe kama yeye duniani. We cannot hide anything.
Hatuwezi kuficha chochote,
We cannot keep anything hidden.
wala hatuwezi kutunza kitu fulani kimejificha.
It is time,
Ni muda sasa,
especially now, to give ourselves to the Lord
hasa kipindi hiki, kujitoa sisi wenyewe kwa Mungu kama vile haijawahi kutokea.
as never before. That's how I feel.
Hivyo ndivyo ninavyojisikia.
Not that I have resisted,
Sio tu kwamba nimepinga,
but something is stirring in my heart
lakini jambo fulani linanichochea ndani ya moyo wangu
to give myself like never before,
kujitoa mwenyewe kuliko namna yoyote nimewahi kufanya huko nyuma, kumtafuta yeye kama vile haijawahi kutokea, au kumjua yeye kuliko hata ilivyokuwa nyuma.
to seek him like never before, to know him like never before. It says in Acts chapter 4
Inasema katika Matendo sura ya 4 na mstari wa 13,
and verse 13, the Pharisees, they questioned Peter and John.
Mafarisayo wakaenda kumhoji Petro na Yohana,
And the Pharisees were shocked.
na Mafarisayo wakapata kumshtuko, wakashtuka.
Why were the Pharisees shocked?
Kwa nini Mafarisayo walishtuka?
Because they saw that Peter and John had no learning or
Kwa sababu wao waligundua, waliona kwamba Petro na Yohana hawana mafundisho, maarifa yoyote.
maarifa na elimu. Inasema kwa Biblia. Napenda mstari huu sana sana. They saw that Peter and John had no maarifa wala elimu.
Waliona kwamba Petro na Yohana, waliwaona Petro na Yohana kwamba ni watu ambao hawana elimu wala maarifa.
Walishtuka.
Ikawashtua Mafarisayo.
Because of the way they spoke.
Kwa sababu walishtuka, kwa sababu waliona namna wanavyoongea kina Petro,
Sio ndio jamani? And then they recognized
na kisha wakatambua
they had been with Jesus.
kwamba oh, watu hao wamekuwa pamoja na Yesu.
That's the answer.
Hilo ndio jawabu, huyo ndio maelezo.
That's the explanation. How can these men speak like this?
Watu hawa Yohana na Petro wanawezaje kuongea namna hii?
Where do they get these words from?
Maneno hayo wanayoongea wanayapata wapi?
No maarifa,
Kwa sababu ni watu wasio na maarifa, wala ni watu wasio na elimu.
no elimu. It's because
Lakini ni kwa sababu
they recognized
walitambua
they had been with Jesus.
kwamba wamekuwa pamoja na Yesu.
Walikuwa na, and God spoke that word into my heart.
Na Mungu aliongea neno hilo kwangu katika moyo wangu.
My heart was challenged.
Moyo wangu ulipata changamoto.
It's challenging me to this day.
Unanipa changamoto hadi kufikia leo.
One verse can work in our lives
Mstari mmoja tu unaweza kufanya kazi katika maisha yetu kwa muda wa siku nyingi, kwa muda wa mawiki, inategemea, kwa miezi, inaweza hata kwa miaka mizima.
for some days, for weeks, it depends, for months, for years. I was reading one passage of a scripture
Nilikuwa nasoma mstari mmoja katika sura fulani,
and it came like an arrow into my heart.
na mistari ile ilikuja kama mshale katika moyo wangu,
And it is affecting my life to this day.
na inasababisha mioyo yangu hadi kufikia leo.
I feed on that truth.
Najilisha kutokana na kweli ile.
It says, work out your salvation with fear and trembling.
Mstari ile inasema, anasema ufanyie kazi wokovu wako kwa hofu na kutetemeka,
Sio ndio? Because God is working in you.
kwa sababu Mungu anafanya kazi ndani yako.
God is working in you.
Mungu anafanya kazi ndani yako, anafanya ndani kazi.
He is working in you. Right now, this day, this week, this month, this year, God knows you and me.
Sasa siku ya leo, wiki hii, mwezi huu, mwaka huu, Mungu anakujua wewe na mimi, na anafanya kazi kwako ili kukufanya wewe na mimi tuwe kama Yesu, kabisa kama Yesu.
And He's working in you to make you and me like Jesus. Really like Jesus. He's at work to will and to do of His good pleasure.
Yeye yuko kazini kufanya uwepo wake mzuri.
You know that? Yes, okay. We have to agree with His working.
Tunapaswa kukubaliana na ufanyaji wake.
Work out your salvation with fear and trembling.
Ufanyie kazi wokovu wako na kwa hofu na kwa kutetemeka.
This is not just for people who have just been saved.
Hii sio tu kwa watu ambao tayari wameshaokoka juzi juzi.
I have friends in England.
Mimi ninao marafiki kule Uingereza.
After 30, 40 years,
Baada ya miaka 30 mpaka 40, ile hali yao ya kiroho ni mbaya
their spiritual condition is worse than 30 years ago.
kuliko hata miaka 30 yao iliyopita.
They haven't fallen into bad sin.
Wala wao hawajaingia katika dhambi mbaya,
They haven't turned their backs on the Lord.
wala hawajaanguka kumgeukia Mungu mkono mgongo, lakini hali ya kiroho yao iko mbaya.
But their spiritual state is worse. They worry.
Wanapata mashaka, wanafanya kama vile dunia inavyofanya.
They react like the world. Oh, hawana raha. Unaelewa? What's happening?
Inatokea nini sasa?
They recognized
Wakatambua
that they had been with Jesus.
kwamba watu hao wamekuwa pamoja na Yesu.
And this is the challenge I want to bring.
Hiyo ndio changamoto ninayotaka kulileta.
People must recognize that we have been with Jesus.
Watu wanapaswa kutambua ya kwamba tumekuwepo pamoja na Yesu.
Position is not enough.
Madaraka hayatoshi.
You cannot rest on your position as cheo, nafasi,
Huwezi kutulia katika cheo chako
and serve people with ujuzi.
na kisha ukawahudumia watu kwa ujuzi wako.
You cannot serve people with your mamlaka.
Huwezi kuwahudumia watu kwa kutumia mamlaka zako.
It says they recognized that they had been with Jesus.
Inasemwa kwamba waliwatambua kwamba Yohana na Petro walikuweko na Yesu Kristo.
People must recognize that we spend time with Jesus.
Watu wanapaswa kujua, kutambua. Watu wanapaswa kutambua kwamba sisi tunatumia muda wetu pamoja na Yesu.
It is one of the most difficult things.
Hili ni jambo moja, ni jambo gumu katika mambo magumu.
More difficult for men than women.
Ni magumu sana kwa wanaume kuliko wanawake.
Generally. Men like to be busy.
Wanaume wengi wanapenda kuwa busy.
Time in prayer.
Muda katika maombi,
Time with Jesus.
muda pamoja na Yesu Kristo.
Not just praying about things,
Sio tu kwa ajili ya kuombea mambo fulani fulani, lakini muda wako pamoja na yeye,
but time with Him. To love Him.
kumpenda yeye.
You know what Romans 12 says.
Unajua Warumi wanachotuambia, inachotuambia.
I beseech you therefore by the mercies of God
Ninawasihi kwa neema ya Mungu
that you present your bodies a living sacrifice,
ili kwamba itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai,
which is your reasonable service.
ambayo ndiyo huduma yenu ya haki.
A living sacrifice.
Na dhabihu iliyo hai.
Normally, a sacrifice is dead. You kill it.
Kwa kawaida dhabihu ni kitu kilichokufa, unakichinja.
And it's true.
Na hiyo ndiyo kweli.
Dead, but alive.
Ni kimekufa lakini kiko hai.
Dead with Christ,
Kimekufa na Kristo, kimekuwa hai na Kristo.
alive with Christ. A living sacrifice.
Ni dhabihu iliyo hai.
I don't seek my own way.
Sitafuti njia zangu mwenyewe,
I'm not doing my own thing.
wala sifanyi mambo yangu mwenyewe.
I have no right.
Sina haki zangu mwenyewe.
A sacrifice, but alive unto God.
Hiyo dhabihu, lakini niko hai mbele za Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
He continues in verse 2.
Na mstari wa pili unaendelea.
And be not conformed to this world,
Nasema msifananishwe, msijilinganishe na ulimwengu, lakini mubadilishwe
but be transformed by the renewing of your mind,
kwa kuweka upya akili yenu,
that you might prove what is that good and perfect and acceptable will of God.
ili pano mpate kujua kilicho bora na kinachokubalika na Mungu.
These things
Mambo hayo
happen when we are together with Him
yanatokea tunapokuwa pamoja na yeye, tunapokuwa peke yetu wenyewe.
on our own. They happen in our daily lives when we have to make choices.
Yanatokea katika maisha yetu ya kila siku tunapokuwa tunatoa maamuzi, uchaguzi.
But the source
Lakini chanzo
Chanzo, okay. Spending time with him.
Chanzo ni kutumia muda wako na Mungu.
I'll take you to the Old Testament.
Nitakupeleka kwenye Agano la Kale
And in Exodus.
katika Kutoka, kitabu cha Kutoka. Kutoka sura ya 29.
29.
Kutoka sura ya 29 verse
Verse 38.
Mstari wa 38.
This is what God ordained.
Hicho ndicho Mungu alichoagiza.
Basi sadaka utakazozitoa juu ya madhabahu ni hizi: wana-kondoo wa mwaka mmoja wawili, siku baada ya siku, daima daima, kila siku daima, wana kondoo. Mwana kondoo mmoja utamchinja asubuhi, na mwana kondoo wa pili utamchinja jioni. Tena pamoja na mwana kondoo mmoja utatoa vibaba vitatu vya unga mzuri uliochanganyika na mafuta yenye kupondwa. The flour and the oil represent the word of God
Ule unga na mafuta inawakilisha neno la Mungu na Roho Mtakatifu.
and the Holy Spirit. Verse 41.
Mstari ule wa 41 sasa.
Na huyu mwana-kondoo wa pili utamchinja wakati wa jioni, nawe utamfanyia vivyo kama ile sadaka ya unga ya asubuhi, na kama ile sadaka yake ya kinyweo, iwe harufu nzuri. Ni dhabihu ya kusongezwa kwa Bwana kwa njia ya moto. Itakuwa ni sadaka ya kuteketezwa milele katika vizazi vyenu vyote mlangoni pa ile hema ya kukutania mbele ya Bwana. This is what God is saying.
Hivyo ndivyo Mungu anavyosema.
In the morning,
Asubuhi
a lamb,
kondoo na mnamchoma, mnamteketeza,
a whole burnt offering, harufu
na
to God.
inakwenda kwa Mungu harufu yake.
God in the morning wanted to smell
Mungu asubuhi alitaka kutafuta harufu,
the lamb.
harufu ya kondoo.
It's eternal.
Ule ni uzima.
Eternal offering every day.
Uzima ni sadaka ya uzima kila asubuhi, kila siku asubuhi na jioni.
In the morning and the evening. Not just reading the Bible for 20 minutes.
Sio tu kusoma Biblia kwa dakika 20
Not just to pray for my family and for the church.
au sio tu kwa kuombea familia yako kanisani, lakini
But me, what I am, what I present, morning and evening, to be the aroma of Christ
mimi nilivyo, mimi ninaowakilisha asubuhi na jioni, huwa harufu ya Yesu, ya manukato ya Yesu Kristo kwa Mungu.
unto God. So how much time do we spend,
Sasa tunatumia muda kiasi gani?
if you like, at the altar,
Basi kama unapenda pale madhabahuni,
offering my life,
basi toa uzima,
making sure
weka, uhakikishe kwamba hakuna kitu chochote katikati yako,
there's nothing between God and me.
kati yako wewe na Mungu,
There's nothing, nothing, nothing between me and God.
katikati yako wewe na Mungu kusiwe na kitu chochote chochote kinachokwaza.
Nothing between me and any other person in the world.
Hakuna, wala katikati yako na mtu mwingine yeyote duniani kusiwe na kikwazo katikati.
Bila uchungu, bila hasira, bila moyo Gumu. Nothing like that.
Hakuna kitu kama vile.
Nothing like that.
Hamna kitu kinachoweza kukwaza hapo katikati.
Yesu ndiye lango hili, wote waingie kwake tu.
Ingie kwake.
I have to be
Mimi napaswa kuwa
harufu ya Yesu nyumbani kwangu. Mimi lazima kuwa harufu ya Yesu mbele mke wangu.
mimi
Haifai utofauti kati ya nyumba na jengo hili. Haifai. Haiwezekani. I must be before my wife, before my children,
lazima niwe mbele za mke wangu, mbele za watoto wangu,
the aroma of Christ.
niwe harufu ya manukato ya Yesu.
And the wife
Na mke
must be
naye vile vile
the aroma of Christ
awe harufu ya manukato ya Mungu, ya Yesu mbele zangu mimi, ili kwamba tubarikiane na Yesu Kristo.
before me, that we bless each other with Christ. Sio kusema Mungu akubariki tu, but to bless each other
Lakini kubarikiana sisi kwa sisi,
because we don't get angry with each other.
kwa sababu hatukasirikiani, kwa sababu hatupigani, wala
We don't fight. We don't get offended. Chukizwa.
hatuchukizwi.
Chukizwi. And when these temptations come,
Na jaribu la namna hii linapotokea, unanyamaza, wala huongei ukiwa katika hasira, bali wewe unakwenda mbele za Mungu.
you keep quiet. You don't speak in anger. You go before God. If things come like this, and you keep your heart right,
Mambo yanapokujia kama hayo, basi unakwenda kutengeneza moyo wako uwe mzuri
and you offer your life a living sacrifice
na maisha yako pia. Unaiweka, unatoa maisha yako kuwa ni dhabihu iliyo hai, kama harufu ya manukato ya Yesu Kristo.
as a harufu ya Yesu. And you never go to sleep
Na kisha usiende kwenda kulala ukiwa na hasira na mke wako au ukiwa na hasira na mume wako.
angry with your wife or angry with your husband. Haiwezekani. How can you sleep?
Je, utalalaje?
How can you sleep if you are angry with your husband or wife?
Utalalaje sasa? Kama wewe mmekasirikiana na mke wako, mmekasiriana na mume wako,
How can you sleep before God if you are angry with another person?
utalalaje mbele, utakuwaje mbele, utawezaje kulala mbele ukiwa na hasira na mtu mwingine tu wa huko?
How can we do that? Is our heart hard?
Utaishi? Je, mioyo yetu ni migumu?
Si ndio jamani? I think it was about 29 years ago.
Miaka 20 iliyopita kitu fulani kilitokea.
Something happened late at night.
Ilitokea usiku sana.
And I thought, sio sawa, sio sawa, sio sawa.
Na mimi nikafikiri,
Moyoni mwangu nilifikiri hivyo, sio sawa. Na kiasi nilianza kukasirika, kuchukizwa. Nilijua mara moja ni dhambi. Kwangu ni dhambi. Lakini nilichochea moyoni mwangu. Went to bed.
nikaenda kulala.
I thought, I cannot go to sleep.
Nikafikiri kwamba hapana, siwezi kwenda kulala.
I called out to the Lord in my heart.
Nikamwita Mungu nikiwa moyoni mwangu.
Save me, Lord, from this.
Nikasema, Mungu niokoe, niokoe.
I don't want this. I give myself to you.
Sitaki jambo hili. Najikabidhi mwenyewe kwako.
And mara moja, grace filled my heart.
Na mara moja neema ikashuka ikajaa moyo wangu.
It was gone.
Ilikuwa imeondoka ile hali.
It was gone.
Ile hali ilikuwa imeondoka.
It was the only time in my life
Ilikuwa ni muda huo huo tu katika maisha yangu ilipotokea hiyo.
when this happened. Because I have learned to forgive immediately,
Kwa sababu nimejifunza kusamehe mara moja
completely, from the heart.
kabisa kabisa kutoka moyoni mwangu, ili kwamba kusibakie kitu.
So nothing is left here. This is forgiveness.
Na huo ndio msamaha.
There's nothing.
Hakuna kitu kinachobaki.
A person said to me,
Mtu mmoja aliwahi kuniambia,
oh, this couple have come back here.
anasema, hawa watu wanandoa wamefika hapa nyumbani,
They hurt me so much.
wameniumiza sana.
But I have forgiven them.
Lakini nimewasamehe.
But of course, the maumivu yamebaki.
Lakini kwa vyovyote maumivu yamebakia moyoni.
I wanted to say, I don't know what you're talking about.
Nikataka kusema sikuelewi unachozungumza.
You forgive and the pain remains.
Umesamehe lakini bado maumivu yale bado yanabaki.
Haiwezekani. Haiwezekani. If you forgive fully and freely, like God has forgiven you,
Kama unasamehe kikamilifu na kwa uhuru, na kama kwa kuwa Mungu amekusamehe wewe,
no pain remains.
basi hakuna maumivu yatakayosalia.
I learned this many, many years ago
Nimejifunza hayo miaka mingi iliyopita,
because something happened,
kwa sababu kitu fulani kilitokea, sio kikubwa sana.
nothing very big. I thought, I'm a Christian.
Nikafikiri mimi ni
Of course I have to forgive them.
Mkristo, basi wacha niwasamehe.
So I forgave them in my heart.
Kwa hiyo moyoni mwangu niliwasamehe.
But a little thing remained.
Ilikuwa kitu kidogo ndani yangu kilikuwa kimebaki.
Sio sawa.
Hiyo inayosema ikawa inasema sio sawa hiyo.
So I got down on my knees.
Kwa hiyo mimi nikapiga magoti.
I said, why is this so?
Nikasema kwa nini sasa mambo hayo kwa nini sasa yanatokea?
Why is this so? And then I thought about Jesus
Na kisha nikaanza kufikiri juu ya Yesu, kwamba Yesu amenifia mimi pale msalabani, na kwamba amenisamehe mimi kabisa, na kwamba amesamehe kwangu kabisa.
dying for me on Calvary, having forgiven me everything, having forgiven me everything. And I realized my heart was hard.
Na nikatambua kwamba moyo wangu ndio ulikuwa mgumu.
The truth of what God has done for me had not sunk down into my heart.
Ukweli wa kile Mungu alichokifanya kwangu mimi haijakaa katika moyo wangu kabisa.
But now it was.
Lakini sasa ikatokea.
I think I cried because of the hardness of my heart.
Nafikiri nililia kwa sababu ya ugumu wa moyo wangu.
And then I forgave this person like God forgave me from my heart.
Na kisha nikamsamehe mtu yule kama vile Mungu alivyonisamehe mimi kutoka moyoni.
There was no pain.
Kulikuwa hakuna maumivu tena.
Hamna, sio sawa kubaki. And from that day to this,
Toka siku ile mpaka leo
you forgive immediately.
unasamehe mara moja.
Don't let anything get in your heart.
Usiache kitu chochote kiingie ndani.
You forgive immediately.
Samehe mara moja.
It doesn't matter what people say or do.
Haijalishi watu watasema nini kwako.
We have to be the harufu wa Yesu Kristo.
Tunapaswa kuwa harufu ya manukato ya Yesu Kristo.
Itakuwa ni sadaka ya kuteketezwa milele katika vizazi vyenu vyote mlangoni pa ile hema ya kukutania. Kukutania. If we want to meet with God,
Kama tunataka kukutana na Mungu, sio tu kwamba kusifia sifa, wala tu sio kupiga kelele, lakini tunataka kukutana na Mungu, basi tunatakiwa kukutana naye hapa.
not just say prayers, not just to make a loud noise. If we want to meet with God, we have to meet him here. Living sacrifice.
Fanya ile udhabihu iliyo hai.
Offer up everything.
Toa kila kitu.
Hapo nitakapokutana nanyi ili ninene na wewe hapo. This is where God speaks to us.
Hapo ndivyo Mungu anapozungumza na sisi.
That's what he says.
Hivyo ndivyo inavyosema.
Offer on an altar.
Jitoe. Toa
Kwenye the madhabahu.
kwenye madhabahu.
He is everything.
Yeye ni kila kitu.
He is everything.
Yeye ni kila kitu.
He must be everything.
Yeye anapaswa kuwa kila kitu.